Safari ilidhamiriwa kuwa ya mafanikio wakati wanajeshi hao 28 walipoagwa hapo jana jijini Entebbe, ikawa ya kuomba msaada muda tu walipopita eneo la Mlima Kenya. Na mawasiliano yakawafikia wasimamizi wa anga ya Kenya kutoka kwa rubani mmoja kwamba ndege yao imeanguka mlimani. Na muda si muda ikabainika kwamba zilikuwa ndege tatu za kijeshi aina ya Mi-24 zilizotoka Entebbe, Uganda, zikielekea Somalia kwa mashambulizi dhidi ya kundi la Al-Shabaab. Lakini kutokana na hali mbaya ya anga na hitilafu ya kimitambo, ndege mbili zilianguka Mlima Kenya, moja kutua mji wa Garissa, nayo ndege ya nne kutua dharura nchini Somalia. Nazo juhudi za kuokoa manusura hazikuweza kuanza haraka kufuatia hali mbaya hiyo ya anga. Na kwa jinsi eneo la Mlima Kenya, ambao ni mlima wa pili mkubwa Afrika, ilivyo na msitu. Na baada ya takriban masaa 12, rubani mmoja wa Tropic Air kwa jina Ben Simpson alisikia mawasiliano ya wanajeshi hao wakitaka msaada. Aliitika wito na kuwaokoa na kuwasafirisha hadi Nanyuki.
You wait for the captain to come, he tell you whatever you want. And that's enough.
Maafisa wote 7 wakiwa katika hali nzuri isipokuwa kapteni wao ambaye alikuwa na majeraha ya mgongo, wote wakionekana wachovu na kupata huduma ya kwanza kabla ya kuruhusiwa kupumzika, huku wakisubiri amri kutoka kwa amiri wa jeshi nchini Uganda kuhusu hatua itakayofuata.
You happy? Some
Hiyo ndege wote wako safe. They have been airlifted to Nairobi. One is slightly injured, and I think we want to thank the security forces, especially the Kenya Forest, Kenya Air Force kwa ile kazi wamefanya.
Nazo taarifa za habari Uganda zikitangaza kwamba maafisa 28 walihusika katika operesheni ya kwenda Somalia walinusurika katika ajali hizo, baada ya ripoti kuenea kwamba ni ndege tatu zilizoanguka Mlima Kenya. Duru zasema kwamba walistahili kupitia njia ya Eldoret, Laikipia, Garissa kisha kutua Somalia, na kudokeza huenda kulikuwa na mgongano mawasiliano kuwaelekeza kwa jinsi walivyopitia njia ya Mlima Kenya na kupata ajali katika eneo hilo. Ndege hizo nne zilikuwa zikielekea Somalia kutoka Entebbe na zilitarajiwa kutua Wajir, kujazwa mafuta na kisha kuungana na wanajeshi wenzao wa AMISOM, ambapo kikosi hicho kinahusisha wanajeshi wa Kenya, Uganda na wale wa Eritrea katika operesheni iliyopangiwa kushambulia ngome ya Al-Shabaab mjini Kismayo. Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.